Mtazamaji wa Daily News Digital, ni dhahiri kuwa mara nyingi umezoea kuona vijana au watu wa makamo ndio wanaopendelea kujichora tattoo kama sehemu ya urembo, utamaduni au kutumia mwili wake kama sehemu ya kutuma ujumbe kupitia tattoo kueleza yaliyomo moyoni. Hiyo si ishu. Ishu ni hii hapa. Huku tukidhani ni vijana au wenye umri wa makamo pekee ndio wenye haki miliki ya kujichora tattoo, twajidanganya, kwani wapenzi wawili wazee kutoka jimbo la Florida nchini Marekani, Chuck Helmke, babu wa miaka 77, na Charlotte Guttenberg ambaye ni bibi wa miaka 69, wanashikilia rekodi ya kuwa wazee wenye tattoo nyingi zaidi kwenye miili yao dunia nzima. Kutokana na tattoo zao kutamalaki miilini mwao mithili ya kuonekana kama wamevaa nguo, kitabu cha kumbukumbu cha Guiness kimewaingiza kwenye rekodi hii mwaka 2017. Asilimia zaidi ya 95 ya miili yao imefunikwa na tattoo. Maamuzi ya kuanza kuchora tattoo kwa kila mmoja wao yalianza kwa nyakati tofauti tofauti. Katika kipindi chote cha ujana wao hawakuwahi kufikiria kuwa na tattoo, na suala hili lilibadilika pindi walipokuwa watu wazima. Safari ya Chuck kuchora tattoo ilianza kwa kuchora tattoo moja na kuendelea akiziongeza kidogo kidogo hadi kufikia kufunikwa na tattoo karibu mwili mzima. Kwa upande wake Charlotte alianza moja kwa moja kwa kuamua kuwa anataka mwili wake wote ufunikwe na tattoo. Wawili hawa kwa pamoja wametumia zaidi ya saa 2000 kwenye viti vya kuchora tattoo. Japokuwa wanakutana na watu mbalimbali ambao wanawashangaa na kuambia maneno ya kuwakejeli au kuwadharau kutokana na mionekano yao, wanakiri kwamba hawajali kabisa vitendo hivyo. Wanaeleza kwamba haiwasumbui kusemwa vibaya kwa kujichora tattoo, kwani wameamua kuishi maisha wanayoyapenda na kuyafurahia. Wanaeleza kuwa tattoo zao zinawafanya wajihisi kama wanashare sanaa na ubunifu wao wa michoro iliyochorwa miilini mwao na jamii inayowazunguka. Kama ijulikanavyo kuwa watu hufanya mambo kwa maana na malengo tofauti tofauti, mchoraji mmoja wa tattoo nchini Uingereza ajulikanaye kama Marlo Luelemana amewahi kuzungumza na gazeti la The Independent la nchini humo na kueleza kuwa watu wengi anaowachora tattoo huwa na sababu maalumu ya kufanya hivyo. Kwa mujibu wake, wengi wao sababu zao huambatana na matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye maisha yao, mazuri hata yale mabaya. Kwa yale matukio mabaya, hudai kuwa tattoo hizo huwasaidia kupona majeraha yaliyosababishwa na matukio hayo mabaya, huku kwa yale mema ikibaki kuwa kumbukumbu ya kudumu kwenye maisha yao. Hiyo ndio kutoka huko nchini Marekani ya wapenzi wawili wazee ambao miili yao imefunikwa na tattoo. Endelea kuhabarika pamoja nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News kuhabarika kwa habari mbalimbali kwa saa 24, na pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.